Pazi TV, hii ni kiu yako.
Tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2024, Mahakama ya Rufani imehukumu katika kesi ya marejeo namba 264/01 ya mwaka 2022 dhidi ya hukumu ya rufaa ya madai namba 166 ya mwaka 2019 kati ya Hamis Bushiri Pazi dhidi ya S.H.AMON Enterprises Limited juu ya umiliki wa kiwanja namba 4 kitalu namba 17 eneo la Kariakoo lenye hati miliki namba 57275 kuwa ni miliki ya Hamis Bushiri Pazi pamoja na wenzake, ambapo hapo awali eneo hilo lilikuwa likimilikiwa na S.H.AMON Enterprises. S.H.AMON Enterprises baada ya kushindwa katika rufaa alipeleka maombi mengine katika mahakama ya rufaa na kuiomba mahakama ifanye marejeo ya hukumu ya tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2022. Na tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2024 Mahakama ya Rufaa ya Tanzania chini ya majaji watatu, Jaji Kwariko, Jaji Maige na Jaji Mwambashi ilitupilia mbali maombi hayo na kusema kuwa hukumu ya rufaa namba 166 ya mwaka 2019 haina makosa yoyote na kuhukumu kwamba Hamis Bushiri Pazi na wenzake ni wamiliki halali wa jengo zima lenye ghorofa 8.
Nashukuru jinsi wenzangu waliweza kunisaidia katika suala hili kutokea toka mwanzo hadi leo tulipofikia, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sala na imani ambayo waliotupa ya uvumilivu, subira kubwa ambayo tuliweza kuichukua kwa muda wote huo, na tunashukuru vile serikali na tunawashukuru viongozi ambao wanatuongoza. Tunamshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu katika kuandaa viongozi wake waliokuwa wanafanya kazi nzuri kuifanya serikali hii na kufanya mahakama kama kuliona suala letu hili, sisi ni washindi, na tunashukuru chama na serikali kwa vyote ambavyo vilivyotokea hadi leo tulipofikia. Inshallah tunaomba kila la kheri, Mwenyezi Mungu atujalie kwa hili na lingine lote, tuko pamoja na maamuzi yaliyotokea ya ushindi. Asante.
Viongozi wote wa serikali tunawashukuru kutendea haki. Mtu ikiwa haki yako lazima upate. Namshukuru Nabii Samia Suluhu, kiongozi wetu, ameweka watu wa serikali wenye imara, wenye kupata sheria zao. Nashukuru alhamdulillah kwa hilo.
Kubwa kabisa ambao tumeusubiria takriban miaka 20, na wazee wetu walikuwa katika kesi ambayo ya kudhulumiwa nyumba yao, lakini siku ya leo wazee wetu wamebahatika kupata ushindi ambao mahakama ya rufaa imeamua baada ya watuma maombi kufanya ile revision ya kutaka kwamba ile rufaa irudiwe upya, na takriban miaka 2 sasa rufaa ilikuwa ikiwa inasikilizwa, na kwa bahati nzuri tarehe ya leo tarehe 22 leo katika mahakama ya rufaa maamuzi yametoka kuonyesha kwamba ile nyumba ni miliki ya Hamisi Bushiri Pazi pamoja na wenzake, ndugu zake, na hivyo kwa takriban sasa miaka 20 tayari wamepita marais wengi sana ambao katika kupita kwao marais hao wamejitahidi kadri ya uwezo wao, lakini tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan ambaye yeye katika kipindi chake hichi inaonyesha wazi kwamba sheria, taratibu zinazingatiwa kwa ukaribu mpaka haki hizi zimeweza kupatikana leo hii. Hivyo tunawashukuru viongozi ambao kwa namna moja na namna nyingine waliweza kulisimamia jambo hili katika sheria na katika utaratibu ambao unaotakiwa mpaka wale ambao wanyonge waliweza kudhulumiwa haki zao kuweza kuzipata haki zao. Hivyo tunashukuru mahakama, tunawashukuru wale wote, na sisi tuko pamoja nao katika kuunga juhudi za mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa Watanzania wote na haswa wale ambao wanyonge wasioweza kuzipata haki zao. Na tunatoa wito kwamba kila aliyedhulumiwa ambaye ni mnyonge, basi kupitia serikali zetu na mahakama zetu.
Tunaamini hivyo kwamba haki zipo na zinapatikana katika wakati wote na muda wote. Cha msingi ni kusubiri na kufuatilia zile taratibu na mahakama zinavyohitajika. Asante sana na nashukuru sana, na tunashukuru Mungu pia, na tunashukuru Mungu kwa kila hatua na uhai aliyoweza kutufikisha mpaka leo hii, japo wengine katika sisi ndugu zetu wamekwisha tangulia, wengi sana ndugu zetu, shangazi zetu ambao waliweza kusimamia kesi hii. Hivyo basi tunashukuru kwa kila hatua. Nashukuru, asante.